Twaa kutoka yaliyo yangu na kuwapasha ninyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, Jumapili iliyopita tuliadhimisha sherehe ya Pentekoste, sherehe ambapo tulimpokea Roho Mtakatifu tuliyeahidiwa na Masiha. Na kwa sherehe hiyo tulihitimisha rasmi kipindi cha Pasaka. Sasa tuko katika kipindi cha mwaka, kipindi cha kawaida. Na katika kipindi hiki cha mwaka, kwa kawaida tunazo sherehe nne ambazo zinaangukia nje ya kipindi cha Pasaka. Sherehe hizo ni sherehe ya Utatu Mtakatifu, sherehe ya Ekaristi au mwili na damu ya Bwana, sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na mwisho kabisa, mwisho wa mwaka wa kanisa, tunaadhimisha sherehe ya Kristu Mfalme. Hizo sherehe zote ni muhimu kwa sababu zinatusaidia kujikita katika kuishi, kuishuhudia na kuitangaza imani yetu. Leo tunaadhimisha ya kwanza kati ya hizo, sherehe ya Utatu Mtakatifu. Ndugu zangu, Utatu Mtakatifu ni fumbo zito. Na tunapozungumza juu ya fumbo hapa, isieleweke kwamba ni kitu ambacho hakieleweki au hakitanzuki. Ni kitu ambacho au ni jambo ambalo ni kubwa, ni zito, linapita upeo wa kawaida wa mwanadamu. Mtakatifu Agostino, askofu wa bara la Afrika, alihangaika sana na kujitahidi kulielewa fumbo la Utatu Mtakatifu. Alijaribu kulielewa kwa kutumia akili yake, akaona amefika ukingoni. Na katika hali ya kutaka kukata tamaa, akawa ameenda kubarizi ufukweni, ufukwe wa bahari ya Mediterranean. Akiwa anabarizi hivyo, akakuta katoto kadogo, katoto kachanga, kanachimba kashimo, alafu kanachota maji ya bahari, kanajaza kwenye lile shimo, kanachota tena, kanajaza. Kwa sababu shimo ni la mchanga, halijai. Mishoni, baada ya kukastaajabia sana kale katoto, akakauliza, mwanangu, unafanya nini? Akamwambia, nataka kuchota hii bahari niihamishie kwenye hili shimo hapa. Nataka kuichukua hii bahari niijaze kwenye hili shimo nililochimba. Agostino akamwambia, mwanangu, mbona unapoteza muda? Utafanya hiyo kazi mpaka uzeeke bila kufaulu. Na yule mtoto akamwambia, mbona hatutofautiani wewe na mimi? Mbona wewe nawe unajaribu kulichota fumbo la Utatu Mtakatifu ulihamishie kwenye akili yako? Si kama mimi ninayejaribu kuhamisha haya maji niyajaze kwenye haka kashimo nilikochimba? Agostino akaona mwanga, Akajua kwamba hilo fumbo la Utatu Mtakatifu sio fumbo la kuliendea kimahesabu, sio fumbo la kuliendea kimazoea, ni fumbo ambalo lina madai yake. Sasa tufanyeje ili tulielewe fumbo la Utatu Mtakatifu? Tunayo misaada kadhaa, na msaada wa kwanza muhimu ni kuzama katika neno la Mungu. Ukizoea kulisoma neno la Mungu, kulitafakari na kulisali, basi polepole utapata mwanga kuhusu Utatu Mtakatifu. Pili, uzoee kutulia na kutafakari. Tunapotafakari tunafanya kazi moja ngumu sana, kazi ya kutulia, kazi ya kusikiliza, kazi ya kujitahidi kuelewa. Tunahitaji kutafakari, lakini wengi tuko na utamaduni wa kutafakari, hasa sisi watu wa zama hizi, zama za sayansi na teknolojia, zama za watu wenye shughuli nyingi, zama za mwendo kasi. Tuna shughuli nyingi hivyo kwamba pengine hata hatutulii tukajitafakari wenyewe, tukajiuliza sisi wenyewe ni nani, kwa nini tuko hapa, tunatoka wapi, tunakwenda wapi? Ndugu zangu, napenda kutambua kwamba mnazo shughuli halali, muhimu na nzito, lakini katika kuzikabili shughuli hizo msiache kujenga utamaduni, msiache kujenga mazoea ya kutulia, kujikusanya na kutafakari. Kwani unapotafakari unamsikiliza Mungu ambaye katika utulivu wa moyo wako ataongea na wewe, atakuangaza, atakuongoza. Kwa hiyo pamoja na hayo matatu, neno la Mungu, sala na tafakari, tujijengee maisha ya fadhila, maisha ya neema, kwa sababu tukiwa na fadhila basi tunakuwa kile ambacho tumeitwa kuwa, watoto wa Mungu, ndugu zake Kristo, na hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani mwetu bila kuwa na utulivu, bila kuwa na fadhila, bila kuwa na neema. Sasa nirudi kwenye lile la kwanza nililolitaja la neno la Mungu. Hata sisi leo tunapoadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu, hatukujitahidi wenyewe kwa akili zetu kulipenya fumbo hilo. Tumejikita katika neno la Mungu. Tumesikia somo la kwanza, tumesikia somo la pili, tumesikia somo la Injili. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mithali, Mungu anazungumza nasi akitufundisha jinsi ya utendaji wake.
Na Mungu anayezungumza nasi ni Mungu mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huyu Mungu mmoja katika utatu wa nafsi ni Mungu anayeumba, ni Mungu anayekomboa, ni Mungu anayetakatifuza. Mungu huyu anatuumba sisi, anatukomboa sisi, anatutakatifuza sisi, anatufanya tuwe watu wake. Basi kama ni watu wake, tujifunze kujiwekea mipango na mikakati ya kumtumikia, ya kutenda kazi zake, ya kuujenga utawala wake. Na huo utawala wa Mungu ni lazima ujikite katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, katika maisha yetu. Uwepo wetu uwe ni uwepo unaotangaza, unaoungama utendaji wa Mungu, ukuu wa Mungu, wema wa Mungu, huruma ya Mungu. Mungu ni mwenye huruma, ndiyo maana amekubali kutuumba. Hakutuumba kwa sababu tulimuomba. Hakutuumba kwa sababu ya mastahili yetu. Ametuumba kwa sababu ya upendo wake, na anataka tuwe mashahidi wa upendo huo. Mungu ametukomboa, na ametukomboa kwa namna nzito, kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakutukomboa kutokana na mastahili yetu. Ametukomboa kwa kutuhurumia, kwa kuwa bila huruma yake sisi ni watumwa wa dhambi, ni watumwa wa giza, ni watumwa wa yule mwovu. Na Mungu hapendezwi na sisi kuwa watumwa, anapendezwa na sisi kuwa huru. Na tutakuwa huru kama tukiujua ukweli, tukijikita katika ukweli, tukinuia kuutumikia ukweli. Katika Injili ya Yohane tumesoma, mtaujua ukweli nao ukweli utawafanya muwe huru. Basi ndugu zangu, tutambue hadhi yetu, tutambue wito wetu, na tupende kuishi kadiri ya hadhi na wito huo. Hadhi yetu kama wabatizwa, hadhi yetu kama wanakanisa, na hadhi yetu kama watendaji na wajumbe wa Mungu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe hii ya Utatu Mtakatifu, tumwombe Mungu aliyetuumba, aliyetukomboa na anayetutakatifuza aendelee kuwa nasi, na polepole tujaliwe kukua katika njia zake na mipango yake. Amani ya Kristo iwe nanyi.